Crazy Rocket now available on PMBet.
Mambo vipi mtazamaji wa PMTV, karibu sana ndani ya PMTV, tuendelee kuzungumza leo taki michezo. Nyuma yangu ni wimbi la watu ambao wamejitokeza hapa, ni nje ya dimba la Sheikh Amri Abeid huku jijini Arusha. Kubwa zaidi ni mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara ambapo wagosi wa kaya wanakuja kuwakaribisha hapa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kutokea kule jijini Dar es Salaam. Lakini nikwambie kwamba kabla tujafika mbali na kuongea mengi zaidi, nikwambie sehemu sahihi ambayo wewe unaweza kupata burudani juu ya burudani ni PMBet, ambazo sasa hivi unaweza kwenda kubashiri kwa kiasi kidogo sana cha pesa. Wenyewe wamekusogezea Super Royal Sport. Yaani hapo unaweza kubashiri ukajishindia pesa juu ya pesa, lakini kila baada ya wiki 5 kuna kuwa na draw ya kujishindia gari Toyota IST. Sijui upo nini, na huu ndio tofauti mkubwa kabisa wa PMBet na kampuni nyingine zote za kubashiri. Mimi naitwa Kaina, nipo na Amani Ndimbo. Na kama ambavyo niliweza kukujuza, hapa ni nje ya dimba la Sheikh Amri Abeid ambapo leo jambo kubwa lililoteta hapa ni mchezo mwingine wa ligi kuu soka Tanzania bara. Ni ukanda wa kaskazini, ukanda ambao tuseme wekundu wa Msimbazi hawakuwa na bahati nao. Mara ya mwisho amekuja huku, lakini alikuwa kule Babati Manyara dhidi ya Fountain Gate, akufanikiwa kurudi na alama zote tatu. Leo hapa nakuja kukaribishwa na wagosi wa kaya kutokea pale Tanga kwa kanuni na mujibu ambavyo wao wanatumia uwanja huu kama uwanja wa nyumbani. Leo Simba anakuja kuingia hapa yenyewe akikwambia anakuja na kampeni ya mechi 10 zilizobaki mfululizo zote kuondoka na pointi 30, yani kimaanisha kwamba akianza na Coastal Union Mbweha, wagosi wa kaya kuchukua alama zote tatu, lakini pia michezo iliyoweza kusalia nazo pia mnyama anakuambia anahitaji alama zote tatu. Tutakuja kushuhudia hapa kwa kina, wakati huo tukiangalia namna gani ambavyo uwanja umekuwa na historia nzuri zaidi kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Mara ya mwisho kutumia uwanja huu tuseme ilikuwa ni historia iliandikwa hapa, matokeo makubwa, ushindi mpana ambao waliondoka nao wekundu wa Msimbazi. Je, yatajirudia hapa leo katika mchezo huu? Dakika 90 zitakuja kutujibu. Amezungumza mwalimu wa kikosi cha Simba, lakini amezungumza mwalimu wa Coastal Union. Wote hawa wawili wakiwa na maandalizi mazuri ya kuhitaji alama tatu. Ushindi ndio kitu kikubwa ambacho wanachoweza kukihitaji. Wakati huo tukiangalia michezo mitano ya kukutana kwao, Simba dhidi ya Coastal Union, wote hawa wamekuwa na upinzani mkubwa zaidi. Mara ya mwisho katika mzunguko wa kwanza kule katika dimba la KMC Complex tumeona mnyama namna gani ambavyo ameshindwa kulinda lango lake kubaki na ushindi wa alama tatu katika uwanja wake nyumbani. Mgosi akatamba kuondoka na alama moja. Je, hapa anakuja kutetea hayo katika uwanja wake nyumbani? Tutakuja kushuhudia hapa mwalimu Fadlu, tutakuja kumshuhudia mwalimu wa Coastal Union. Lakini uwanja huu nimeweza kukujuza kwamba mara ya mwisho mnyama ameondoka na ushindi mpana mabao 8. Tukizungumza takwimu za michezo ya sasa hivi, kupata ushindi wa mabao 8 sio jambo dogo. Basi hapa tutakuja kushuhudia pengine labda ni uwanja ambao wenye matumaini mazuri kwa wekundu wa Msimbazi, tutakuja kuiangalia hapa. Lakini Coastal Union kwa msimu huu tunaenda kuwaona wakiwa kama timu ambayo ikiendelea kujipambania kuendelea kusalia katika ligi kuu msimu huu, lakini msimu uliopita ilikuwa ni miongoni mwa timu tishio zaidi. Top 4 ni miongoni mwa timu ambazo zimeenda kupeperusha vyema zaidi bendera ya Tanzania katika michuano ya CAF kimataifa. Mimi naitwa Kaina kama vile kukujuza, na hapa nyuma yangu unavyoweza kuona ni watu ambao wamejitokeza mapema sana kuja kujiandaa na kushuhudia mchezo mwingine wa ligi kuu soka Tanzania bara, wagosi wa kaya Coastal Union dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Nani atakuja kutamba hapa? Wenyewe wanakuambia vita ya Mbweha na vita ya Simba, nani bingwa? Tutakuja kushuhudia hapa kwa uzuri zaidi, lakini nikwambie kwamba unachotakiwa kufanya ni kuendelea kusalia ndani ya PMTV kwa ripoti zote ambazo sisi tutaendelea kukusogezea. Nipo na Amani Ndimbo ambaye ataweza kukusogezea matukio yote kuanzia sasa mpaka pale ambapo sisi tutakwambia tumefikia tamati.